Sultan Mitimingi TV.
Ndio, tunakubali jamani, makofi kwake jamani.
Kwa hiyo yuko hapa, tupate mawili matatu kwanza kuhusiana na timu hii, alafu mkurugenzi yuko hapa, hatujui miongoni mwa vitu ambavyo wanavihitaji vinaweza vikakamilika hapa au basi wakapewa ahadi kama walivyoahidiwa hawa na jambo leo limekamilika. Mkurugenzi, naomba kidogo usogee hapa. Mkurugenzi, hii ni timu ya wanawake na kama ulivyoweza kuwasaidia wale kule, baada ya kufika hapa wanawake maveterani FC.
Wanawake maveterani.
Kwa hiyo baada ya kuwasaidia wale kule, nikakutana na hawa nikafanya nao mawasiliano, lakini kwa kweli wakasema kwamba kuna vitu kidogo kwa wao vimekuwa ni changamoto. Labda wasikilize, alafu utajua unafanyaje kuhusiana na malalamiko yao.
Nafikiri cha kwanza tunashukuru kwa kutukutanisha na mkurugenzi, inakuwa inapendeza zaidi, unaona, kwa sababu sisi tuna mapungufu kweli tunayo.
Ndio.
Cha kwanza kabisa magoli hatuna, kama mnavyotuona tunacheza hatuna magoli.
Hiyo magoli cha kwanza.
Cha kwanza mipira ndio kama hivi, sio mpira wa netball. Yaani huu muda wote unaweza ukawa basi na kwenye mvua hivi inakuwa ina mpira netball ipo kama mpira wa netball. Kwa hiyo hii ni kama vile yani ili mradi kwamba
Mnacheza tu alimradi yeye. Okay. Kitu kingine
alafu pili hatuna jezi kama tunavyoonekana hivi, kama tunavyomuona.
yani mpo kama kachumbari flavor pilau, yani mboga zote yani mnaeleweka kama wachezaji au kikundi tu sawa.
Yaani kwanza wala hata hatueleweki eleweki, hatueleweki. Na pili sisi tunajiendesha kama sisi hatuna kocha, japo mimi ni kocha, lakini mimi ni kocha mchezaji najiita, unaona. Kwa hiyo tungepata angalau hata kocha kwa kutukocha hata mimi na mimi, kwa sababu mimi ni kocha mchezaji, basi nikao nichukue nafasi yangu ya uchezaji, itakuwa inapendeza zaidi, unaona.
Chukua nafasi yako ya uchezaji.
Alafu pengine nafikiri kinachotakiwa sasa hivi, kwa sababu sisi ni wanawake na tunajisitiri, tunataka angalau tupate track naona muda tunavyoingia kwenye michezo, angalau tuwe tunakuwa track, tunaonekana kwamba sisi ni wana michezo kweli, unaona. Kwa hiyo ndio maana unaona hapa tuko tofauti tofauti, mwingine amevaa kanga, mwingine amevaa suruali, si unaona tulivyo, yani hatueleweki eleweki. Hata ikiwa inaonekana hata kwenye television basi haijapendeza bado. Angalau tunapokuwa kwenye mazoezi kama hivi, basi tuonekane kama vile wana michezo kweli, kwamba ni timu fulani ipo.
Timu.
Hicho tunakiomba kutoka kwa mkurugenzi wetu, tunamuomba sana sana atusaidie kwa hilo.
Bwana mkurugenzi, hayo ni maneno ya kocha mchezaji. Nadhani umeyasikiliza vya kutosha kwamba wana changamoto nyingi katika timu yao. Miongoni mwa changamoto, hawana magoli, kwa hiyo wanahitaji magoli. Hawana jezi, yani wapo tu, yani ukiangalia huwezi kusema kama hii ni timu. Lakini pia hawana kocha, kwamba yeye ni kocha mchezaji, muda mwingine anakuwa anafundisha, lakini muda mwingine pia anajaribu yeye mwenyewe kuingia uwanjani. Kwa hiyo umepata fursa hii, basi jaribu kuongea nao, alafu tujue kipi ambacho miongoni mwa hivyo vitu tutaweza kuwasaidia kama ulivyowasaidia wale wengine, na imewezekana na wapo uwanjani. Tarehe 5 tunaelekea Dodoma.
Naam, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Naam, nafikiri mpaka umeniita leo watakuwa wananifahamu kidogo. Sio sana wanifahamu sana, itakuwa wananifahamu kidogo.
Kidogo sana.
Nikisema sana nitakuwa nimetukana. Mimi bwana naitwa Bwana Sultani Mitimingi, ndio mwenye mkurugenzi ama CEO, mkurugenzi Kiswahili, CEO Kiingereza wa Sultan Mitimingi TV, na nashughulika na vitu vingi sana. Mimi nime uwanja nao, labda niulize swali moja, sijasikia uwanja nao.
Uwanja tunao, japo tunatumia uwanja wa shule, yaani sisi kama maveterani katika kijiji cha Coca-Cola Bulyanhulu bado hatuna uwanja kamili, yani tunatumia uwanja wa shule, yani tunashare na wanafunzi.
Mnashia na wanafunzi hayo magoli mtaweka wapi? Hapa hapa.
Nafikiri kwa sababu tunashare na wanafunzi na watoto wetu, na sisi pia bado tutaweka kwenye uwanja wao, kwa sababu sisi hatujapata nini, hatujapata uwanja. Kwa hiyo tukishapata magoli na maana tunayaweka kwenye uwanja wa wanafunzi.
Malengo yenu
Yaani sisi malengo yetu ni kufika, hapana, sisi malengo yetu ni kufika mbali, tucheze, tuonekane kwenye yani tuonekane kwenye TV nini na kila kitu kile tunacheza.
ama kufanya tu mazoezi? Mfano mimi nikawaletea hapa TV kabisa, ni TV yangu katika waandishi ambao ninao kwa ofisi yangu, Nikaenda kununua mwenyewe, nikaleta vifaa kama ni kamera kama mlivyoziona, nikawaletea kama ni maiki, kwamba chochote mnachokifanya basi mwe mnaonekana. Mtanichukuliaje kwanza hiyo?
Yaani hilo tutashukuru sana.
Kama support.
Yaani tutakupa support kubwa sana, tutashukuru sana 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 sana.
Yaani mambo yenu yote yanaenda kwenye TV au chochote.
Yakiwa yanaonekana, ina maana kwamba tunakuwa tunajitangaza, tunaamini kwamba tutafika mbali sana.
Basi kwa hilo itabidi nilichukue nikae nalo, nitawasapoti ambapo nitakuwa nimejaliwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu siku zote kwanza Mungu kwanza, na mengine yataendelea. Sasa hivi nimesikia mkiwa mkihojiwa mnasema mbunge kashawasapoti. Je, labda kaishia wapi?
Kidogo. Nafikiri mbunge ndo anaanza kwa sababu mambo yake sasa ndo yanaanza, hajaingia bungeni, ina maana bado anatusapoti kama vile sisi tupo timu kamili kabisa, kwa sababu mbunge ndo kwanza ameingia kwenye majukumu, hatujajua kwamba zaidi atatusaidia kiasi gani.
Nyinyi mko timu kamili.
Na kwa kawaida timu hii ya wanawake inakuwa na wachezaji wangapi? Kwa sababu hata kama mtu tunapomwambia idadi ya jezi ili apate kuelewa.
Inakuwa na wachezaji inakuwa na wachezaji 10, ila katika wachezaji 10 basi kunakuwepo reserve watatu. Katika wa reserve wale watatu ni 7,
Kwa hiyo wanaocheza ni 7. Okay, kwa hiyo jezi zikitolewa zinatakiwa zipatikane jezi kwamba 7 anakuwa anaingia uwanjani, watatu wanakuwa
10, watatu wanakuwa reserve. Ndio kawaida ya netball.
mkurugenzi, hilo umelisikia bro.
Jezi za kwenda Dodoma mnazo?
Hatuna yani, hatujaelewa kwamba tunaendaje.
Mnaendaje? Naam. Ila mnaenda.
Lazima twende bwana, tukawaoshe wale.
Kwa hiyo mnataka mniambie na mimi nikae mpaka wakati mnaondoka nyinyi.
Yaani wewe kaa, alafu tukishaenda basi ukashuhudia, japo wewe mambo ya kula wewe mtulia, kwa sababu unajua
Mtakula nini? Mbona mnipi chakula? Nakula nini siku zote hizi mpaka tarehe 5?
Hapa bana mbuzi anachinjwa hapa na wanakula minyama.
kuna macho mabora.
Basi mimi niseme kitu kimoja leo, kwa sababu mmesema huko, lakini sio ningeona mko kweli, mko 10 na wote wachezaji mpo na malengo yenu yako haya, japokuwa umewakilisha, pangeni muda, kwa sababu mimi niko Kakola, mimi sitabiriki, naweza kesho nikaamka nikawa nimewadha vingine.
Sawa.
Tukutane aidha leo jioni wote kama timu mpo. Kila siku nisikie nia ya watu wanasemaje, nafu mniambie kwa pamoja mnapendekeza tracksuit zenu ziweje.
Kwa nia ya
Kwa uwezo wa Allah tutafanya kama itawezekana, lakini nataka niwasikilize leo.
nafikiri mimi kwa hili kwamba katika track nafikiri track hii ni Mitimingi Sultani TV. Nafikiri jinsi ulivyotengeneza hii jezi iko vizuri sana. Basi tungeomba hata sisi traka zetu kama wanawake, napendekeza kwamba yani rangi kama hii yani.
Bwana, rangi hatari sana. Vitu vingi sultani sijui.
Ndio maana nimesema nitaomba leo ili ninyi kufikia kesho, yani kufikia kesho asubuhi, kwa sababu siku hizi mnaziona kama mnaenda Dodoma mna jezi na mmesema kama mmeshaweka mambo ya kwenda. Leo tafuteni muda tukae kwa pamoja, mjibanebane, tukae pamoja leo, kwa sababu mimi waga ni pale pale, tujadili kwa pamoja tunafanyeje, nini ambacho nitakiweza, nini siwezi, pamoja na wachezaji wako, ili tujue tutafanya nini kuanzia kesho. Mimi kama niagize ofisini kule tengeneze zitumwe zinikute huku,
Tunashukuru sana. Cha msingi tungeomba mawasiliano au pengine ukawasiliana na katibu mkuu wa maveterani wote, kwa sababu tushasema katibu wa maveterani wote, na maana tayari tutakuwa tumeshapata.
kuwasiliana naye kwamba tupange.
Kwa hiyo tunampa jukumu mkuu wa maveterani, yani katibu mratibu wa maveterani, tunakukabidhi hizo taarifa, alafu baadaye
Mimi siuzi